Bwana huyu Pele ye bwana, baba yake mzazi anafahamika kama Didinho.
Mm. Didinho.
Baba yake bwana naye alikuwa anacheza mpira,
Okay.
Anakipiga.
anakipiga. Sasa unaambiwa dunia ilivyomuona bwana Edson Nascimento Arantes Pele, baba yake alikuwa mara mbili ya huyu Edson Arantes.
Mm. Mm. Amna bwana.
Naambiwa hivyo kwamba mwamba alikuwa anaujua sana, lakini kwa bahati mbaya alipata majeraha mapema kabisa mwa career yake.
Aha. Ndio. Oh, maskini.
Kwa hiyo baada ya kupata majeraha sasa chain ya kipato kwenye familia ikakata.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa mtoto wake ambaye ndo Edson atoke nyumbani, aache shule, aache kila shughuli, aende kutafutia familia kipato akiwa mdogo kabisa.
Mm. Mm. Oh, okay, sawa.
Kwa hiyo alichagua kazi ya kubrush viatu.
Oh, Shushaini.
Shoeshine. Kwa kama anakaa sehemu mtu anakuja na kiatu chake na brush safi.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hiyo kubrush viatu na kutengeneza viatu, kuna watu wakawa wanaacha pale, unakuta mtu leo kaacha soksi, mtu leo kaacha kiatu hivi hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa bwana Edson akawa anavikusanya vile.
Okay.
Anavikusanya. Kwa bahati nzuri kuna siku bwana alipata soksi ngumu.
Mm.
Unajua
Mm.
Ndio.
soksi fulani ambayo ni ngumu. Sasa yeye alikuwa ashaanza kuupenda mpira pia, umetoka kwa baba. Kwa hiyo kupitia ile soksi ngumu akatengeneza mpira wa makaratasi, inaitwa kisambi.
Mm. Mhm. Ah, kisambi ule mpira wa soksi.
Kisambi au soda, mpira wa socks.
Kumbe umeanzia kule ule.
Mwamba aliutengeneza ule. Kwa hiyo akawa anapiga dandana nini, anacheza hivyo ule mpira nini, akipata kaeneo wateja hawaji anaanza kucheza.
Ehe. Mm. Mm.
Sasa akiwa mtaani anacheza cheza hivyo, mapenzi ya mpira akawa yanazidi kuongezeka.
Okay. Ndio.
Basi watu walivyokuwa wakimwona sasa, bwana kijana, kumbe una kipaji, unacheza cheza mpira, embu njoo ucheze futsal.
Mm.
Futsal ni ule mchezo ambao unachezwa kwenye uwanja mdogo. Mpira wa miguu unachezwa kwenye uwanja mdogo, wanacheza watu watano watano.
Mm. Ndio.
Ule mpira mara nyingi lengo lake ni skills. Tuone ufundi wako, mpige chenga, mpige mtotobo.
Okay. Ndio maana unakuwaga na vigoli vidogo.
Vigoli vyake vinakuwa vidogo, yani lengo sio goli, lengo pale burudani mule.
Sio kufunga.
Hayo Pele akaanza kucheza futsal.
Sawa.
Kama mimi mzee zangu, tuendelee.
Bwana Njenga, usinikatishe story yangu kwa babu Njenga.
Babu Njenga nina shida, tuendelee.
Ehe.
Kwa hiyo akaanza kucheza ule mchezo wa ndani wa football, kacheza cheza.
Mhm.
Baadaye kuna kocha akamwona akasema, wewe bwana hautakiwi kukaa huku.
Mm. Mm.
Wewe kwa akili na maarifa ulionayo, wewe unatakiwa ukacheze kwenye uwanja mkubwa.
Ndio.
Basi bwana mdogo akachukuliwa akaenda kuanza kucheza mpira kwenye klabu ya Santos. Kapiga kidogo Santos, kapiga piga goli, ana miaka 15 hapo.
Mhm. Toka mtaani mpaka Santos.
Toka mtaani mpaka Santos. Na Santos kipindi hicho ilikuwa timu kubwa Brazil pale.
Ya moto, ndio, ndio.
Kapiga piga kidogo boli. Akasema bwana wewe, huu umri miaka 15, wewe sio kukaa na wenzio academy, wewe una uwezo kabisa kucheza timu ya wakubwa.
Eh bana.
Miaka 15 Pele kapandishwa kucheza timu ya wakubwa. Miaka 16 akaitwa timu ya taifa. Alivyoitwa timu ya taifa na mara ya kwanza aliitwa timu ya taifa ilikuwa ni kwa ajili ya fainali za kombe la dunia.
Eh.
Michezo miwili ya kwanza kucheza, akaja akacheza ule mchezo wa tatu wa hatua ya makundi, mchezo wa mwisho baada ya Brazil kufuzu.
Eh bana.
Toka hapo mpaka mechi ya fainali, Pele alifunga goli 6 na kuwa
Ndio.
Katupia.
Kila mechi
mfungaji bora kwenye mle mchuano akiwa tu na miaka 16.
Bana.
Stories za Pele zikaanza kuandikwa kwenye magazeti. Taifa la Brazil likaona kwamba huyu ni lulu kwa taifa letu.
Ndio.
Timu za nje ya Brazil zikaanza kumnyemelea, bwana tunamtaka Pele, tunamtaka Pele.
Ndio.
Klabu ya Inter Milan kwa mwaka 1960 ilipeleka euro milioni 1.
Mm.
Kipindi hicho wachezaji walikuwa wanasajiliwa kwa euro milioni 150,000, euro 100,000. Lakini Inter Milan walipeleka milioni 1.
Kwa wakapiga milioni.
Rais wa Brazil alifahamika kwa jina la Jose Quadros.
Ndio.
Akasema msinitanie, hii ni tunu ya taifa.
Mm.
Akaandika muswada wa sheria akaupeleka bungeni kuidhinisha kwamba Pele ni rasmi, ni mali ya Brazil, kwamba huyu ni tunu ya taifa,
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
hatoruhusiwa kusafiri nje ya Brazil bila kuwa na kibali cha rais.
Eh bana.
Hii yote ilikuwa ni kulinda tu Pele asitoroke Brazil kwenda kucheza mataifa ya nje ya Brazil.
Asitoke maana angeweza kuvutwa akapewa na uraia kule.
Angepigwa uraia huko, mambo yangekuwa magumu kwao. Kwa hiyo Pele ikabidi sasa asalie kucheza Brazil, kiasi kwamba yani ule mpira aliokuwa anaucheza Pele ulikuwa unafanya watu watamani kuona watu wa mataifa mengine.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo zikaanza kudondoka ofa mbalimbali kwenye klabu ya Santos kwamba wasicheze ligi ya Brazil, watoke Santos, wao wasafiri kama timu kwenda kwenye mataifa mengine ili tu hayo mataifa yapate bahati ya kumuona Pele.
Mm. Mhm. Mhm.
Okay.
Okay. Sawa sawa.
Santos wakaanza tour mbalimbali duniani, wakawa wanaenda Ulaya, wakawa wanaenda sijui bara la Asia.
Mhm. Ndio.
Lakini stori nzuri kuhusiana na hizi tour za Santos, mwaka 1975 klabu ya kutoka Tanzania Young Africans waliiandikia barua Santos wakiomba timu hiyo ije icheze hapa nchini Tanzania na Yanga mwaka
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Na Yanga 75 hiyo.
Wewe cheki jamani.
We, mzee umeisikia hiyo?
1975.
Umeona hapo Wakanda hizo stories hizi
Hatari kabisa.
Sikiliza kwanza sasa wewe, mimi
wanafanya watu waanze kutusema mimi.
Aha.
Unajua Wakanda mimi nakuheshimu mdogo
nimekuja kutoa story yangu.
Hiyo ulikuwa hujui hiyo.
wangu.
Hii ndo nampa.
Wewe unajua nyinyi hivi
Tulia basi kwanza. Tulia.
Tulia sasa
wewe mbona
Babu Njenga, Babu Njenga tulia.
Babu Njenga, relax. Relax nikupe story.
Rudia hapo, rudia hapo.
sasa hiyo kipengele ungekiruka tu.
Mwaka 75,
Subiri.
Hicho ungekiruka tu.
Nimeambiwa nirudie, nimeambiwa nirudie.
Urudie nini kishaeleweka.
Nimeambiwa nirudie.
Wewe mbona hujarudia?
Babu Njenga tulia. Babu Njenga tulia.
Mwaka 1975 klabu ya Young Africans kupitia kwa mwenyekiti wake Tabu Mangala waliandikia klabu ya Santos maombi ya timu hiyo ije icheze mechi nchini Tanzania na Yanga.
Ndio. Ndio. Na Yanga.
Ona mwamba huyu. Yaani hapo yani story
Akasafiri aliyekuwa meneja wa timu hiyo John Mwambo mpaka nchini Brazil kwenda kukutana na mwenyekiti wa Santos, na wakasaini mkataba na klabu ya Santos ili timu hiyo ije icheze nchini Tanzania.
Aha. Ndio. Ndio.
Lakini moja kati ya kipengele kikubwa kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba Santos watakuja na Pele mwenyewe, kwamba lazima Pele awepo kwenye huo msafara.
Ndio.
Safari ikapangwa vizuri mpaka tarehe zikapangwa vizuri. Young Africans wakarejea nchini na zilitengenezwa kanga mahususi kwa ajili ya Pele, na kanga hizo ziliandikwa karibu Pele na Santos wageni wa Yanga.
Kwa ajili ya Pele.
Bibi yangu anayo hiyo kanga, karibu
Eh bana. Hatari kabisa.
bibi naye kuacha kununua vitu vya
Na Santos wageni.
Pele na Santos wageni wa Yanga, mwaka 1977.
Ndio.
wewe Robert na ushangilie.
Kumbe Yanga walianza mambo kitambo.
Wewe Robert wewe.
Sikiliza sasa Gozbert.
Yaani Robert yani hapo ndo umemshikisha kabisa.
Tulia mzee.
Hii mbona hii hivi mbona mfano wa Simba utoi?
Mbona hivi ubishi wako ni nini?
We hutaki au?
Mimi nimebisha. Mimi nataka lini?
Atakuja na Simba, atakuja nayo. Atakuja nayo.
Hapa bidi balance story.
Tulia.
Sasa bana, mimi kisa Simba aliwaita Santos. Nimetafuta sijaona.
Unajua kanda urefu wako unakupa shida.
Tulia.
Unajua watu warefu wana matatizo.
Wakanda twende kazi.
Wala kipindi hicho klabu ya Yanga ilikuwa ina mfadhili wao mmoja ambaye ndio unaweza kusema kama galibu wao wa hivi sasa. Alikuwa anafahamika kwa majina ya Sharif Shiraz. Yeye ndio aliyofacilitate hivyo vitu vyote vya klabu ya Santos kufika hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini kipindi klabu ya Santos inajiandaa na safari ya kuja nchini Tanzania, mke wa Edson Arantes do Nascimento, mke wa Pele, alijifungua mtoto wao wa kiume.
Ndio.
Hivyo Pele ilibidi abaki nchini Brazil kwa ajili ya kumuuguza mkewe.
Hapo hapo simamia. Wakati huo nasikia mambo ya Pele na hakuja Tanzania, basi nataka unywe maji safi salama ya kuamilika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Aya.
Shushia hiyo. Maana yake angekuja ingekuwa mtihani. Sasa tunashukuru mama alijifungua na Pele hakuja na kanga ikala kwenu, lakini wakati huo sasa aya, huku unakunywa maji safi salama ya kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Mzee Magoma alihusika.
Haya maji yapo kwenye tuzo zaidi ya miaka 20, lakini silver tuzo zaidi ya 3. Yanatoka Shari Matunda Moshi, yanavunwa, ni maji halisi kabisa. Kokote ulipo yanapatikana katika jazo tofauti, kuanzia lita 20, 18, kuna lita 1, lita 1.5, 500. Ni wewe tu, iwe baridi awe moto, basi ukinywa unajua good good. Kunywa maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Tuendelee. Mtoto
Kwa hiyo bwana, baada ya mke wake Pele kujifungua, ikabidi Pele abaki nchini Brazil.
yeah. Vizuri.
Ndio.
Baada ya Pele kubaki, kumbuka ule
Hawezi kumwacha mtoto.
Lakini Santos walikuja.
mkataba. Kumbuka ule mkataba ulikuwa unasema Santos hawawezi kuja bila Pele.
Ndio.
Kwa hiyo safari ya Santos kuja nchini Tanzania
Kaota mbawa.
Ikaishwa.
Kaota mbawa ikayeyuka.
ikaotambawa pale. Lakini baadaye, mwaka mmoja baadaye, Yanga wao sasa ndio iliwabidi waifate klabu ya Santos nchini Brazil.
Kuna
Matokeo yalikuwaje? Yanga walikula kipigo.
Ngapi?
goli ngapi?
Kipigo chenyewe ni kipigo heavy.
Mbele ya Pele mzee.
Nikisema ngapi Gozbert hapa ataleta mushkil.
Goli ngapi?
Wewe sema tu. Sema tu.
Hii bwana itakuwa sio sawa, sio haki.
Sema tu. Sema tu.
Walikula ngapi?
Sema tu mzee.
Ngapi vipi?
Wala usiogope.
Unajua Wakanda mimi nakuheshimu. Kesho utaingia kwenye drive.
Sasa wewe utaka mbele na nini?
Natishiwa jamani.
Mbele ya Pele.
Wewe kesho nitamwita wastara.
Natishiwa.
Wewe
Hii natishiwa mimi.
Alikula ngapi?
utaka mbele ya Pele utaka wafanyeje?
Basi otea wewe, otea.
Mimi sitaki kuotea kwenye hili jambo.
Wewe.
Na hichi kipande nao kwenye digital mkikate. Digital hichi kipande mkate kiende wapi? Yanga wakaenda Brazil kufuata Santos.
Pele wa kipindi cha moto ujue.
Sawa, hao wa baridi walikula ngapi? Nataka jibu. Mimi sijui.
Wewe vipi bana?
Wewe unataka nini? Mbona mgomvi?
Walifungwa.
Ngapi?
Si walifungwa?
Walifungwa.
Ngapi?
Walifungwa.
Walifungwa.
Unajua
Tunajua nini walifungwa?
kesho tuna postmortem.
Walifungwa.
Utajadili mambo.
Lazima tujue. Hii story haiwezi kuisha kizembe hivi. Hii story Wakanda usituambie haiwezi kuisha kizembe. Wakanda
Sasa labda mimi nikurahisishie kazi. Haya, ngoja nikurahisishie kazi.
Wewe aelewe tu Yanga walifungwa.
Ngoja mimi nikusaidie. Ngoja nimwambie tu kitu kimoja. Akitaka kujua Yanga alifungwa ngapi mechi ya tarehe 8.
Wewe bwana wewe. Wewe sikiliza. Wewe Wakanda, hebu sikiliza. Ujue kuna watu wapo kwenye magari wanarudi sasa hivi wamechoka, wanataka hizi story na nini na mjadala uanze.
Wanarudi nyumbani.
Umezungumza vizuri, katengenezwa na kanga, bibi yako anayo, fine, it's okay. Hatukatai, acha baki nayo kama kumbukumbu. Pele amejifungua mtoto wa kiume, asijue akawa anaitwa jina nani, it's okay. Turudi. Wakaenda huko Brazil, sijui jiji la Rio de Janeiro,
Wakasafiri kwenda Brazil huko Santos.
haya wakala ngapi? Hata kama ni moja.
Wakala nyingi.
Sasa nyingi Wakanda hazina jina rafiki yangu.
Wewe leo alifungwa nyingi.
Kwenye
Basi nakupa range. Utachagua wewe. Anzia 8 mpaka 11.
Basi walikuwa 11. Mimi namalizia mwisho. Walikuwa ngapi? Walikuwa ngapi?
Wewe elewa hivyo.
Nataka kwenye digo tuwakate Wakanda. Unajua Wakanda kuwa serious.
Mimi ndo nimekwambia sasa, wewe weka hapa.
Walivyoenda kule walikuwa ngapi?
Wewe anzia 8 mpaka 11.
Sasa mimi siwezi kujua. Mimi usinitishe.
Ndo humo katikati Yanga na Santos.
Ta Google tu hapo. Wanataka kunitisha wakati.
Bwana mimi siwezi kuanza. Wewe si una Google, Google yataje?
Wewe
Hiyo hata Google uipati hiyo.
Mimi nayo, mimi nitakaa nayo.
Hiyo uipati mzee.
Hiyo kama sio mtu wa system uipati Gosbet.
Huwezi kuipata hiyo.
Hiyo kama sio mtu wa system uipati.
Wewe bwana.
Wewe ulikuwa unajua kwamba nani Yanga walishaomba nani hiyo timu ije
Wewe hiyo kama
Wasikilizaji watanisaidia huko potelea pote.
Tanzania? Oho, shauri yako. Hiyo imeisha mzee.
Mimi kwa upande wangu mimi nilikuja zangu na yangu. Huyu anataka aanze kutoa matokeo, mimi nitoe matokeo ya kazi gani?
Achana naye. Achana naye. Wababu.
Ya kazi gani?
Achana naye.
Wewe mtu mechi imechezwa 1975 anataka matokeo ya kazi gani? Wewe mzee vipi wewe?
Alafu anataka kuanza kushangilia leo.
Anataka
Hii bwana tutakaa na kamati kuanzia kesho sikutaki huko. Wakanda. Wakanda mimi.
huku ni kutishiwa.
Kasuga yuko wapi?
Bana, mimi wakili wake.
Vanu Msumi yuko wapi?
Mimi wakili wake.
Wastara.
Robert hapa ni wakili wangu na ikiwezekana ipigwe kura.
Mimi wakili wake. Mimi wakili wake bana.
Tuko watatu mndani, tuko wanne mndani, ipigwe kura.
Sio.
Ili hapa nitatafuta kabla ya kipindi nijue Yanga alifungwa ngapi. Na digital mtakata hiyo. Na mpost.
Inaondoka bwana Gosbet.
Ya, wewe nenda.
Bwana Wakanda_Republic ilikuwepo ndani, unaweza ukanikuta hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, ukifika andika Wakanda_Republic hashtag ni.